Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amewaagiza wakandarasi wanaofanya ukarabati skuli ya Bembela kufanya kazi hiyo kwa kuzingatia sheria za Mji Mkongwe na kumaliza kwa wakati na kiwango. Amesema bado kuna kazi kubwa iliyobaki, hivyo amewataka wajenzi hao kuongeza kasi ya uwajibikaji ili shughuli ya ujenzi huo uweze kumalizika kwa wakati uliopangwa.
Mkandarasi anapopewa ujenzi halafu akaprolong, tukawa kila siku sisi tunaongeza muda, inaleta shida kidogo, na unaweza ukakuta hasa ile miradi ambayo pengine ina mfadhili ambaye naye ana kiwango chake cha ku. Sasa tunafarajika tunapoona nyinyi wakandarasi wazalendo, na hii tunapunguza makusudi, kwa sababu wakati mwingine angalau na nyie ndugu zetu mnapata nafasi za kujisukuma kiajira, lakini tunapokupeni hizi kazi jitahidini na nyie mjiongeze ili ionekane ile kazi. Nimefarajika umeniambia kwamba tunatarajia tuende kabla, na hiyo ndio expectation, lakini iwe na kiwango, maana isiwe ya haraka lakini kiwango haina.
Mkuu wa mkoa ametoa agizo hili mara baada ya ziara aliyoifanya katika skuli ya Bembela kuangalia hatua iliyofikiwa ya ukarabati unaofanywa na kampuni ya kizalendo ya Modern Building Contractor Limited. Amesema atakuwa akifuatilia kwa karibu maendeleo ya ujenzi huo unavyoendelea ili kuona unamalizika kwa wakati na kama kuna changamoto ndogo ndogo zinapatiwa ufumbuzi wa haraka.
Moja kubwa nataka niwaambie hilo na niwatie moyo, kama mnaniambia time frame iko hivyo, sema sisi wafuatiliaji. Nitakapokuja mwezi wa 5 hapa tarehe hiyo hiyo, maana mimi nitakuja kuangalia sasa kwa kuona sasa Wizara ya Elimu mnakabidhi jengo. Hatuna longo, lakini hilo mlilolisema nalo nadhani nalo kama wizara basi tazungumza na katibu mkuu ili tuone hayo mambo yenu na nyie huku yanaharakishwa, lakini huku kazi zisilale.
Mapema mkurugenzi mtendaji Ali Pando Sharifu amesema ukarabati huo utachukua miezi 6 ambapo wamekabidhiwa tarehe 26 mwezi wa 11 2020 na kumalizika tarehe 27 mwezi wa 5 2021, na utahamasisha kubadilisha mfumo mzima wa umeme, upakaji rangi ndani na nje, utiaji wa tarizo pamoja na ukarabati wa baraza zote za skuli hiyo.
System mpya ya umeme. Kwa mfano hata maabara zote hazifanyi kazi. Tumezikuta maabara zote zimekufa kabisa. Kwa hiyo vile vile na maabara zile zitarejeshwa, zitarudi katika hali yake ya uasilia kabisa kama zilivyokuwa mwanzo.
Haya masuala ya vigezo vyetu vya Mji Mkongwe vyote mmefuata katika ujenzi wenu.
Hivyo tunavifuata kwa sababu na hata huu ujenzi ulichelewa kidogo kutokana na kwamba tulichelewa kupata kibali kutoka mamlaka ya Mji Mkongwe, lakini alhamdulillah kibali kilipatikana. Kwa hiyo Mji Mkongwe wao tunawashirikisha katika hatua zote, hata kwa sababu tuna utaratibu wa kila mwezi kufanya tunaita site meeting. Kwa hiyo wao tunawapa taarifa, wanamleta mwakilishi wao hapa ambaye ni mtaalamu, tunakuja kushauriana mambo mbalimbali, kwa sababu yani kazi yoyote kabla hatujaianza, hatujafanya kazi yoyote, inabidi tunawapa taarifa maengineer wa Wizara ya Elimu kwamba sasa kwa mfano sasa hivi tumeanzisha tumetaka kufanya kazi ya madirisha haya. Utaona madirisha yote tumeyafungua, shutter zile. Tunazikarabati nyuma kule, tunazichuna, tunatoa ukoko ule wa zamani, tunazichuna, tunazipiga tena varnish, halafu tunazirejesha tena. Kwa hiyo nyanja zote na hatua zote tunazozifanya lazima tunashirikiana baina ya sisi, mamlaka ya Mji Mkongwe pamoja na kitengo cha civil cha Wizara ya Elimu.
Mradi huu unatakiwa umalizike kwa muda gani?
Mradi huu umeanza tarehe 26 mwezi wa 11 2020 na kipindi cha mkataba wetu huu ni miezi 6. Kwa hiyo inategemewa kukamilika tarehe 27 mwezi wa 5 2021.
Mwezi wa 5 tarehe 27.
Lakini sisi plani yetu, kwa sababu sisi vile vile tulikarabati na skuli ya Lumumba. Kwa hiyo plani yetu na target yetu sisi kuikamilisha hii kazi katika kipindi kifupi sana, ikiwezekana baada ya miezi 3 ama 4 tu.
Aidha, Mheshimiwa Kitwana ameeleza kuwa uongozi wa mkoa Utashirikiana na Wizara ya Elimu kuhakikisha skuli zinazohitaji kufanyiwa ukarabati katika mkoa huo zinafanyiwa ili ziweze kutoa huduma ya elimu kwa ufanisi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sumaiya Simai, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.